Akizungumza na Tabibu TV leo, Bi Sembuche amesema kila mmoja ahakikishe anafanya usafi wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuziba madimbwi na kuzibua mitaro ili kuzuia mazalia ya mbu.
Kwa sababu maji yamekuwa mengi, kuna maeneo ambapo yametuama kwenye madimbwi, kwenye vifuu vya nazi, kwenye makopo, matairi, mapipa, kwenye makopo ya maua, popote pale ambapo maji yanaweza kujihifadhi, mbu anaweza akazalia pale na tukaona ongezeko ya kiasi cha mbu au kiwango cha mbu ambapo yanakuwepo katika nyumba zetu kutokana na wingi wa maji unaopatikana ambao unaupa urahisi yule mdudu wa mbu kuweza kuzaliana kwa wingi. Hivyo tufanye usafi katika mazingira yetu, kumwaga, kuhakikisha kwamba kama ni vifuu vya nazi, makopo hayapo popote pale katika maeneo yanayotuzunguka. Kama ni unatumia pipa la maji, basi kuhakikisha kwamba ile pipa maji unafunika vizuri, mbu asiweze kuingia na kuzaliana pale. Kwenye makopo ya maua, kuhakikisha tu kwamba maji hayakai sehemu moja kwa kipindi kirefu. Kila siku kupita na kuhakikisha kwamba maji yanamwagwa. Na madimbwi tujitahidi kwamba kufanya usafi, ule usafi tunaofanya kila wakati, kuhakikisha kwamba kuzibua mitaro na kadhalika. Na hii tunasema kwa sababu kutokana sasa na mazingira au athari ambazo zimetokea, ina maana sasa tuwe makini, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba magonjwa ya kuhara, mfano kipindupindu, inaweza yakaongezeka kwa sababu watu wanakosa maji safi na salama. Kwa hiyo jitihada kubwa inahitaji kuwa kwa kila mtu, kwa kila mtu mmoja mmoja, kwamba jilinde we mwenyewe, jilinde familia yako.
Hata hivyo, Bi Sembuche ametumia nafasi hiyo kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kulinda afya zao kwa kuzingatia kanuni za afya kwa kunawa mikono, kuosha matunda na kuandaa chakula katika mazingira safi.
Hivi karibuni tumekuwa na kipindi cha mvua nyingi ambayo imesababisha baadhi ya maeneo kufurika, kuwa na maji mengi, kutuama sehemu mbalimbali. Hivyo kama wananchi tunapaswa kuelewa baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvichukua hatua ya kuchukua kipindi hiki baada ya kutokea mvua hizi kubwa kwa ajili ya kulinda afya zetu. Cha kwanza, kwa sababu maji yamekuwa mengi, yamepita katika maeneo ambayo kwa kawaida yasingepita, hivyo kuna uchafuzi mkubwa wa maji ambao umefanyika. Maji yamepita katika maeneo ambapo labda kulikuwa hakuna vyoo au watu wamekuwa wakijisaidia ovyo, kwa hiyo yanabeba zile takataka na hatimaye kuelekea katika mkondo wa maji ambao kwa kawaida upo. Hivyo tunatarajia kwamba kumekuwa na uchafuzi katika vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya kipindi hiki kama wananchi, tuhakikishe kwamba maji ambayo tunatumia ni safi na salama. Hata kama unapata maji kutoka katika DAWASCO, lakini uwezekano umekuwa ni mkubwa kwamba yale mabomba, kwa sababu maji yamekuwa mengi, kuna uwezekano mkubwa ambapo maji yale machafu yameingia katika mfumo au mkondo ya yale mabomba na kuleta uchafuzi. Hivyo katika ngazi ya kaya, kila mmoja wetu ahakikishe kwamba tunachemsha maji bila kujali unayapata haya maji katika chanzo gani. Na njia nyingine ya kuhakikisha kwamba tunakunywa maji safi na salama ni kwa kutumia vidonge
Akizungumzia kuhusiana na maji yaliyotuama, amesema kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingiliana, hivyo wananchi wahakikishe wanajiepusha na kugusa maji ikiwa ni pamoja na kuvaa viatu vya mpira vijulikanavyo kama gumboot. Aidha, ametoa onyo kwa wanaofungulia maji ya chooni mvua zinaponyesha, kwa kuwa swala hilo limepigwa marufuku, hivyo yeyote atakayebainika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
ukali kabisa, kwa sababu unapofungulia vyoo kipindi cha mvua, labda maji yanapita, sawa, utakuwa labda umepunguza tatizo kwako, lakini ujue kwamba utakuwa umeongeza shida hilo Katika jamii, ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe, kwa sababu shida huwa haiendi mbali. Vyanzo vya maji na wewe unatumia maji katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo kufungua vyoo tunakemea vikali kabisa, na katika sheria na taratibu za kiafya hiyo swala limepigwa marufuku. Kwa hiyo wataalam wanafahamu hili, na pindi kama mtu utabainika kufanya hilo jambo, kwa kweli hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yako. Lakini sisi wenyewe ni walinzi, tujilinde sisi wenyewe, tuelewe kwamba hili jambo mwisho wa siku itakuhatarisha wewe mwenyewe, itakuhatarisha ndugu yako, jirani yako. Kwa hiyo sio jambo zuri, na tafadhali tunabidi tuliache lisitishwe.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.